Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, ni tarjama fupi ya Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Ahmad Al-Ahdal, hafidhahullahu wa ra'ah wa hafidhana jami'an, Allahumma amin. Ndugu zangu, unwani ya khutba inasema tuiogope siku ambayo tutarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, kisha kila nafsi italipwa kile ambacho ilichuma, ilitanguliza, na mbele ya Allah tabaraka wa taala hadhulumiwi mtu yoyote yule. Ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema hakika matatizo ya siku ya Kiyama ni mazito sana, na yale yatakayotokea siku ya Kiyama ni mambo mazito sana, na siku hii na uzito huu hakuna kitakachomuokoa mwanadamu, hata hakuna kitakachomuokoa mja wa Allah tabaraka wa taala baada ya fadhila za Allah tabaraka wa taala isipokuwa ni uchamungu wake. Baada ya fadhila za Allah hakuna kingine kitakachotuokoa sisi na adhabu ya Allah na matatizo ya siku hii ya Kiyama isipokuwa ni uchamungu wetu sisi, ndugu zangu katika imani. Kadhalika Allah tabaraka wa taala ameelezea ndani ya Qur'an juu ya siku hii ya Kiyama, asema ya kwamba enyi watu, muogopeni Mola wenu, mcheni Mola wenu, hakika matatizo na misukosuko ya siku ya Kiyama ni mizito sana, ni kitu chenye kutisha ndugu zangu katika imani. Siku ambayo utaona watu wakiwa kama wamelewa, lakini hali ya kuwa hawajalewa, bali ni kutokana na uzito na matatizo ya siku hii ya siku ya Kiyama. Watu watakuwa katika hali kama vile unavyoona mlevi, watu watakuwa hawaendi sawa, atakuwa anaenda mwendo wa kuyumbayumba kana kwamba mtu amelewa. Siku ambayo ndugu zangu katika imani, wanawake ambao walikuwa ni wajawazito mimba zao watakuwa ni wenye kujifungua, lakini wale ambao walikuwa wananyonyesha watakuwa ni wenye kuacha watoto wao kwa sababu ya uzito na matatizo ya siku hii ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, hakika tambueni adhabu ya Allah tabaraka wa taala ni kali sana siku hiyo. Ndugu zangu katika imani, hakika katika mambo ambayo yatafanya nyoyo zetu ziweze kulainika na nyoyo zetu ziweze kujiandaa na matatizo ya siku hii ya Kiyama, siku hii ambayo ni nzito, hakika si jambo jingine ni sisi kuweza kufikiria yale ambayo yatatokea siku hiyo ya Kiyama, nayo si jingine ni jambo la kupulizwa parapanda. Litakapopulizwa parapanda, tayari sasa sisi tuko mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kuhesabiwa. Fikiria ya kwamba kuna mizani, kuna kupimwa matendo yetu. Fikiria ya kwamba kuna kupita katika sirat, kupita katika sirat. Na yote hayo ukiyafikiria, hakika moyo wako utakuwa ni wenye kulainika na wenye kurudi kutengeneza na kujiandaa maandalizi juu ya siku hii nzito kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hakika tukifikiria pia ya kwamba matendo yetu yatakuwa ni yenye kupimwa, lakini pia vitabu vyetu vitakuwa ni vyenye kuonyeshwa, lile dogo na lile kubwa, lililofichikana na lile la wazi tulilofanya litakuwa ni lenye kudhihirishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala siku hiyo. Ukifikiria mambo kama haya, utakuwa wewe ni mwenye kujiandaa na siku hii nzito na ni mwenye kutengeneza mizani yako ya matendo yako yaweze kuwa mazuri. Lakini pia tukifikiria ya kwamba nani atakayepewa miongoni mwetu kitabu chake kwa mkono wa kulia na ni nani atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto? Je, unafikiria utapewa kitabu chako kwa mkono gani? Mkono wa kulia au mkono wa kushoto? Pia fikiria ya kwamba pale atakapokuwa tunasikia mtangazaji anatangaza fulani bin fulani anapanda sasa anachukua kitabu chake kwa mkono wa kulia, na fulani bin fulani naye anapanda anachukua kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Fikiria hali hiyo ndugu zangu katika imani. Ukifikiria hali kama hii na matatizo ya siku hiyo, hakika tutakuwa ni wenye kujiandaa na siku hii nzito ndugu zangu katika imani. Sheikh anasema tufikirie ndugu zangu katika imani, tufikirie juu ya siku hii nzito Juu ya matatizo ya siku hii ambayo ni mazito, matatizo ambayo ni makubwa ambayo yatatupata siku hiyo, siku ambayo tutasimamishwa mbele ya Al-Jabbar, mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hakika baina yetu sisi na baina ya Allah tabaraka wa taala hakuna mtu atakayekuwa ni mwenye kufanya tarjama kama tunafanya tarjama ya khutba hii leo hii. Ndugu zangu katika imani, kadhalika Allah tabaraka wa taala ametangaza ndani ya Qur'an, ametuhabarisha ndani ya Qur'an juu ya siku hii ya kwamba mtu atakuwa anatamani, mtu ambaye ni muovu atatamani ya kwamba apate kitu cha kutoa fidia kutokana na adhabu ya siku hiyo. Atatamani apate kitu cha kutoa badala ili kiweze kumkinga na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini maadhalika ni jambo ambalo halitowezekana ndugu zangu katika imani. Sawa sawa mtoto wake au mali yake au mtu wake wa karibu, hakuna atakayemsaidia. Na Allah anasema kumbukeni siku ambayo haitomfaa mja mali yake wala watoto wake isipokuwa yule atakayemwendea Allah tabaraka wa taala na moyo uliosalimika. Huyu ndiye atakayenufaika siku hiyo peke yake. Ndugu zangu katika imani, kadhalika Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, siku ambayo watu watakuwa macho yao yamekuwa makali, yameangalia juu. Watu watakuwa wamekodoa macho yao, yatakuwa senye kupepeseka, atakuwa mtu hawezi kupepesa jicho lake, atakuwa ameangalia kuangalia ambako hapepesi jicho. Yote hii ni kutokana na uzito na ukali wa adhabu ya Allah tabaraka wa taala siku hiyo. Ndugu zangu katika imani, ayuha al-ikhwa, Sheikh anasema hivyo sasa tufikirie yote haya ili tuweze kujiandaa na kutengeneza nyoyo zetu. Tufikirie kabla hatujasema, tufikirie kabla hatujatenda. Fikiria siku hii, lolote unalotaka kulisema, fikiria uzito wa siku ya Kiyama, kwamba utaulizwa jambo ambalo ulikuwa unasema, utaulizwa jambo ambalo ulikuwa unalifanya hapa duniani. Hakika tukiwa ni wenye kufikiria na wenye kuchunga yale yote ambayo tunayafanya na tunayasema, tutakuwa ni wenye kutengeneza hali yetu siku ambayo tutakutana na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema kupita katika sirat kuna matatizo makubwa sana, atakayepita atakuwa amefaulu. Kupimwa matendo yetu katika mizani ni jambo ambalo ni zito sana, lakini siku hiyo pia mtu ambaye alidhulumu hapa duniani atakutana na dhulma na visa vingi sana siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema siku ya Kiyama ni siku ambayo ni hatari sana, haijatokea siku kabla yake wala haitotokea siku baada yake. Siku ya Kiyama kutokana na uzito wake na matatizo yake, haijawahi kutokea siku kabla yake kama mfano huo, na haitotokea siku baada yake ya mfano wa siku ya Kiyama. Ni siku ya pekee, siku ambayo Allah tabaraka wa taala atakusanya watu wote wa mbinguni na ardhini, siku ambayo Allah tabaraka wa taala ataikunja mbingu saba baada ya kuzikunja na kutia katika mkono wake wa kulia, kisha atanadi Allah tabaraka wa taala, atasema ni nani sasa leo hii ambaye ndio mfalme? Nani mfalme wa leo? Nani ambaye alikuwa anafanya kibri huko duniani? Nani ambaye alikuwa anajinadi kwamba yeye ana cheo huko duniani? Bali Allah anatangaza ufalme wake ni yeye peke yake siku hiyo ya Kiyama. Kadhalika ataikunja mbingu saba, ardhi saba, atazikunja ardhi saba na kuzitia katika mkono wake wa kushoto na kuanza kunadi kadhalika, nani leo ndo Jabbar? Nani mfalme wa leo? Nani bingwa wa leo? Nani walikuwa wako wapi wale ambao walikuwa wakifanya kibri katika ardhi? Wako wapi leo hii? Bali Allah anatangaza ufalme wake siku hiyo ni yeye peke yake, hakuna mfalme tena. Ndugu zangu katika imani, siku ambayo Allah tabaraka wa taala atatukusanya sote katika mahshar, tutafufuliwa, tutakusanywa, tuko mbele yake, hakuna kitakachofichikana. Ndugu zangu katika imani, lolote uliokuwa umelifanya litaonekana siku hiyo. Hakika ni siku ambayo yote ambayo tuliyafanya yatakuwa ndiyo ima ya kuweze kutia wewe uwe ni said, uwe ni mwema, au uwe ni shaqiyun, uwe ni muovu. Ni haya ambayo tunayafanya hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema Usidhani Allah tabaraka wa taala ameghafilika na yale ambayo wanafanya watu madhalim. Usidhani ya kwamba Allah tabaraka wa taala ameghafilika na yale ambayo wanayafanya watu waovu, bali Allah anawachelewesha na anawachukulia muda mpaka ifike siku hii, siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa ni nzito sana kwa wao. Ndugu zangu katika imani, kadhalika Allah tabaraka wa taala anasema waovu hawa baada ya kupatwa na siku hii nzito watakuwa ni wenye kunadi, watasema hakuna kilichotupoteza sisi isipokuwa ni wale watu ambao walikuwa wanatuongoza waovu wenzetu. Leo hii wanajuta, lakini Allah anasema watakuwa siku hiyo hawana mtetezi wala rafiki. Duniani wanasema kwamba tulikuwa tumepotezwa, tulipotezwa sisi, lakini Allah anasema leo hii hakuna cha utetezi hapa, hakuna kujificha. Ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema siku ya Kiyama ni siku ambayo ni nzito sana, ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala baada ya kumpa mwanadamu yale ambayo alikuwa ameyapima katika mizani, ukionekana sasa wewe ni muovu, Allah anakuambia ewe mwanadamu, ni kipi hasa kilichokudanganya huko duniani? Kipi kilichokudanganya ewe mwanadamu na dunia mpaka ukaacha kufanya yale mema? Leo hii unakutana na kitabu chako mkono wa kushoto. Ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema ndugu zangu, tujitahidi, tujitahidi tufanye yale mema ambayo yatatusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala na kujalia mizani yetu ya mema iwe ni nzito na kuweza kufaulu na adhabu na matatizo ya siku hii ya Kiyama. Tufikirie ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anaposema ya kwamba hakika kwa Mola wetu ndo marejeo, kwa Mola wetu ndo marejeo, hakuna sehemu yote tutakayoelekea isipokuwa tutaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Tufikirie hilo. Kisha Allah atasema warudisheni, marudio yao, kurejeshwa kwao ni kwa Allah tabaraka wa taala, ambaye ndio mlezi wao, ndio mfalme wao wa kweli, ni Allah peke yake, na kwake yeye ndio kuna hukumu ambayo iko sawa sawa, ni Allah tabaraka wa taala. Tufikirie hayo ndugu zangu katika imani, na tumuombe Allah tabaraka wa taala aweze kutujalia tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kupewa kitabu chao kwa mikono yao ya kulia. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuepushe tusipewe vitabu vyetu kwa mikono ya kushoto. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie ni wale ambao mizani zao zitakuwa nzito kwa mema siku ya Kiyama. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa watu wema siku ya Kiyama. Kadhalika ndugu zangu katika imani, tukumbuke kwamba Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe utakufa na wao watakufa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa jazakumullahu khairan.